What's up guys, karibuni tena kwenye tutorial za dauupicha, na siku ya leo nitakwenda kuwafundisha jinsi ya kutumia kitu kimoja kinaitwa color lookup kwenye Adobe Photoshop ili kuweza kufanya color grading. Color lookup ni sijui tuseme ni plugin, sijui ni action, sijui ni preset mpya ambayo imeletwa kwenye Adobe CC kuanzia Adobe CC version 7 na zinazoendelea mpaka sasa hivi, ili kuwezesha wewe kuweza kupata vi presets mbalimbali vya kufanyia color. Ili kuweza kuipata huwa inakuwa hapa kwenye hizi adjustment layer, alafu ukiklik hapo utakuta color lookup inakuwa ina window kama hii. Kitu kingine ambacho unaweza kufanya kwenye color lookup ni kuongeza LUTs tofauti tofauti. Tutazungumzia hilo kwenye tutorials zinazokuja, ambazo yani unaweza ukaziingiza hapa ili uweze kuzitumia kama presets zikakufanyia rangi kwenye image zako. Lakini kuna default color lookups au aina styles tofauti tofauti za rangi au muonekano tofauti tofauti wa rangi ambao unaonekana, ambazo zipo kwenye list kama zinavyoonekana hapa, ziko tofauti tofauti. Unaweza uka-apply ukaona matokeo yake ni jinsi gani. Sasa unaweza kuzi-apply hizi. Mfano nina image yangu kama hii. Image hii sasa hivi nilisha apply hiyo color lookup, lakini nilipoanzia image yangu ilikuwa ina muonekano kama huu hapa. Kwa original ilikuwa hivi, this was before and then this was after, before, after. So ili kuweza kupata hii rangi nimetumia option mbili za color lookup. So tukifunga hizi zote and then tukaenda hatua kwa hatua kwamba nilipita wapi mpaka mwisho nikapata image kama hii. Kwanza nili apply color lookup ya kwanza hii hapa, ambayo hii hapa ni late sunset. Ukiangalia iko hapa late sunset. Lakini pia baada ya kuapply nilipata muonekano kama huu, lakini nili drop opacity kwa sababu in full opacity ina muonekano kama huu, which is very strong, ambao nisinge recommend, lakini labda kama ndo kitu unakipenda unaweza kupata kitu kama ukafanya kitu kama hiki, lakini mimi niliweka ikawa 50 ili at least isiwe extreme sana. And then nili apply vibrance kidogo. Hii vibrance ili ku drop ile intensity ya rangi isiwe kubwa sana, isionekane kama iko oversaturated. Lakini wakati na apply vitu vyote nilikuwa kama unaona hapa huu weusi, nilikuwa na mask off subject ili subject yaonekane bado na muonekano wake ule halisia wa mwanzo, and then baadaye ndo nije kumbalance rangi yake na mazingira kiujumla. Kwa hiyo nili apply hiyo, lakini pia nilikuja nika apply sky kwa sababu ilikuwa ni sunset, nikasema ili niongeze ule nifanye ile sunset iwe intense zaidi na iwe colorful, so nika apply color lookup nyingine. Hii hapa ni apply edge ember ambayo ni hii hapa kama unavyoiona. So edge ember ina kinda yellowish look ambayo ndo kama unavyoiona hapo kwenye sky. Mfano wake upo kama hivi, ukisema color lookup and then in general ukiapply kwenye the whole image itaonekana hivi. So yeah, hiyo ndio edge ember ambayo nili apply kwa ajili ya kupata sky kama hivi, lakini baadaye nika mask off, nikaacha hii sehemu ya chini ambayo ni ground ikabaki na rangi yake iliyokuwepo, sky ndo nikaifanya ikaonekana na ile yellowish. Baada ya hapo nili apply gradient fill. Hii inasaidia kuweza kupata ile yani focal point au point of interest. Kwa hiyo point of interest yetu hapa ni kwa huyu subject, lakini pia najua pale linapozamia. Kwa hiyo mwanga, hata jicho la mtu likiwa linaangalia lifocus kwenye subject hapa. Hii ndio iwe point yetu of interest. Kwa hiyo huku kwingine kote huku kuwe darker, kwa sababu hakuna kitu cha msingi sana ambacho tunakiona huku kinachoweza kutuletea interest. Pia ndio maana haya mabango yamebaki ili kutengeneza composition, kuonyesha kwamba focus yetu yote inakuja hapa kwa huyu subject wetu au model. And then Opacity kama unavyoona hapa ikawa 79, lakini pia nikai-apply ikawa kwenye soft light hii gradient fill. Color lookup hii ya pili sijapunguza chochote, lakini we can adjust kwa sababu inaweza ikawa oversaturated kidogo, tukaipunguza, inategemea kitu unachokitaka. So this is it. Hii ndio jinsi unavyoweza kutumia color lookup ili kuweza kufanya color grading, very basic color grading. Lakini cha msingi ni kwamba ukizi apply usizitumie kama zilivyo, kwa sababu zinaweza zisikupe matokeo ambayo wewe unayataka. Ila pia mara nyingi ninapofanya color grading pia naangalia na mood ya picha nilivyoipiga, nataka iwe na muonekano gani, yani nataka itengeneze emotion ya aina gani, then ndo na kwenda ku apply color. Kwa mara nyingi wakati na shoot au wakati natengeneza composition au na retouch, huwa nafikiria kwamba image yangu nataka mwisho wa siku ionekaneje na iweze kupeleka message gani au kutengeneza story ya aina gani kwa yule audience anayeview, whether ni kupitia rangi, whether kupitia subject alivyo pose, whether kupitia jinsi background inavyoonekana. Pia shout outs to Josh Fix, yeye ndo ambaye alinipatia hii image, alishoot yeye, mimi nilimuassist kwenye lighting. So mimi nilichukua image nikairetouch tu. So mwisho wa siku tuna picha kama hii ambayo before ilikuwa inaonekana hivi, and then at the end inaonekana hivi. So this is how unaweza kutumia color lookup ili kuweza kutengeneza, kufanya color grading au kuicolor image yako ikaonekana vizuri zaidi na tofauti.